Matendo ya Mitume 2:25.
Ndio.
Act 2:25.
Maana Daudi ataja habari zake.
Maana Daudi ataja, neno ataja, atoa siri zake.
The word he's giving his secrets.
Yes.
Atoa siri zilizomfanya mpige Goliath kirahisi rahisi tu.
He's giving his secret that made him strike David, Goliath easily, to be a
Atoa siri ambazo zilimfanya awe mfalme hata kama hakuomba ufalme.
Yes.
king even if he did not ask for kingship.
Atoa siri zilizomfanya awe mtu wa moyo wa Mungu.
He gave the secret of him being a person of God's heart.
Toa hizo siri.
Okay. Maana Daudi ataja habari zake. Na alimuona Bwana mbele zangu siku zote.
Hakuona Goliath.
Yes.
He did not see Goliath.
Hakumuona nyoka.
He did not see a snake.
Yes.
Alimuona Bwana.
He saw the Lord.
Yes.
Sasa watu wanafikiri alimuona mbele. Sisi katika mwili tukimuona Daudi, tunaona aliwahi kumuona Goliath.
People think that he saw before. When we see David, we see he have ever seen Goliath and he saw.
Tunaona aliwahi kuona majeshi. Lakini Daudi anakataa, mimi sikuyaona.
But David is saying, I did not see them.
Kwa nini hakuyaona?
Why he did not see them?
Moyo wake haukuwepo duniani.
His heart was not in the world.
Yes.
Alimuona Bwana mbele yake siku zote.
He saw the Lord all his days.
Na ndio anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
And that is how I say, one word
Yes.
nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
I need from the Lord, and this is what I will search: to abide in the house of the Lord all the days of my life, to look the beauty of the Lord and meditate in his temple.
Yote hiyo inazungumzia kuhama.
All this is talking about shifting.
Nataka nikufundishe,
I want to teach you,
Yes.
moyo wako ukifaulu kuhama, system zote zitabadilika kwenye maisha yako.
your heart, if it passed to shift, all system will change in your life.
Amen.